Hawajafikiwa na tunataka mheshimiwa afikie kila mtu.
Na serikali imeanza mafunzo ya kikanda ya kuimarisha uwezo wa kukabiliana na uchafuzi wa mafuta baharini. Mafunzo hayo yanaendelea katika chuo cha bandari mjini Mombasa kuanzia Julai 7 hadi Julai 11. Anawaleta pamoja wadau kutoka mataifa ya ukanda wa Bahari Hindi Magharibi ili kubaini uwezo wa kukabiliana na tukio la kumwagika kwa mafuta baharini. Yakiratibiwa na mamlaka ya usimamizi wa masuala ya baharini KMA kwa ushirikiano na jeshi la wanamaji la Kenya na mamlaka ya bandari KPA. Zoezi hili linajumuisha utathmini wa mipango ya dharura, majaribio ya vifaa na ushirikiano wa kikanda. Yanajumuisha kupeleka vifaa vya kuzuia mafuta mbalimbali na pwani na usafi katika fukwe za Nyali baada ya mafuta mazito kufika pwani ya Kenya.
I'm not committing anyone on that one, but I see that in many regional and international conventions, those who are negotiating those regional and international conventions and those who are practically involved in addressing, implementing those conventions are two different people, never the same. This forum tries to address this gap that those who are negotiating RCP are involved in the practical aspects of dealing with major marine pollution. And this is key.
This includes the International Maritime Organization, International Convention on Oil Pollution Preparedness, Response and Cooperation, which is referred to as OPRC 1990, and the Nairobi Convention's Protocol on Cooperation in Combating Marine Pollution in Cases of Emergency in the Eastern African region, both of which Kenya has ratified. This workshop has two main objectives: to test Kenya's national response system to marine oil pollution by activating the National Oil Spill Response Contingency Plan and mobilizing national resources.
This exercise will ensure that we are thoroughly prepared with well-coordinated, effective and swift response whenever emergencies occur at sea. The Muscle Polrex 25 is a very timely opportunity for us to gauge the country's national oil spill contingency plan and evaluate the capacity of local agencies to respond to real-time incidents.
Bila shaka 50 dakika.